Awesome wonder, for the world thy heart have made. I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And through the woods and forest great I wander, and hear the birds sing sweetly in the tree. When I look down from lofty mountain grandeur, and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God is Son of sparing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Then my heart, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come, we shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. God bless you all. We are welcoming you back to our second meeting this afternoon. And I'm proud to welcome you to this feast because I know who has ordained these things that we are listening to, and the way they are being conducted is his very way. I'm telling everybody that could be listening that all things are ready. Come to the feast. Come, for the table is now spread. Ye famishing, ye weary, come, and thou shalt be richly fed. I believe that is what our Savior is ready to do. He is ready to feed us. We are going to pray. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, twainama mbele zako tena adhuhuri ya leo tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya fadhili zako Mungu wetu ulizotupelekea sisi Mungu wetu Baba katika wakati huu wa mwisho Mungu wetu, kuona kuchagua kwako kulivyo Mungu wetu na vile ulivyoteua mambo yote kuwa Mungu wetu, yote yakiwa kwa ajili ya sifa na kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu wetu. Shukuru sana kuona jinsi umetenda tangu vizazi na vizazi Mungu wetu, jinsi ulivyopelekea watu wako ujumbe wako Mungu wetu, na vile ujumbe huo ulivyokuwa na nyuso mbili Mungu wetu katika nyakati zote Mungu wetu, ukapata kuwa baraka na wokovu kwa wote waliokusikia na kuamini Mungu wetu. Baba, ukapata kuwa hukumu kuu sana Mungu wetu juu ya hao ambao walikupuuzilia Mungu wetu. Asante sana kuona hata nasi haujatupungukia Mungu wetu, kwa kuwa kama vile ulivyopeleka mjumbe na ukapeleka ujumbe Mungu wetu, sawa na sisi Mungu wetu umetupelekea mjumbe na ujumbe Mungu wetu, ujumbe ulio mkamilifu sana Mungu wetu, mjumbe aliye mjumbe wa kimaandiko sana Mungu wetu, hivi kwamba Mungu wetu tutatazama katika maandiko yako matakatifu Mungu wetu, tuchunguza katika ahadi zako Mungu wetu na kuona ahadi kuu na ya ajabu Mungu wetu uliyotuahidia sisi watu wa mataifa Mungu wetu, pindi ulipoamua Mungu wetu katika Malaki Mungu wetu Baba kutupelekea nabii Mungu wetu. Shukuru sana Mungu wetu kujua hilo lilikuwa ni wazo lako Mungu wetu, na haya ndiyo yaliyokuwa mapenzi moyoni mwako Mungu wetu, ila hali ilifika wakati wa Malaki Mungu wetu kuyanena tu Mungu wetu, ili Mungu wetu tukawa na mahali pa kunukuu Mungu wetu na mahali pa kutazama Baba yetu. Shukuru sana tukijua wewe uliyeanzisha kazi hiyo kuu sana miongoni mwetu na ndani yetu Mungu wetu. Baba, hutakawia Mungu wetu kuitekeleza Mungu wetu, hata kuileta katika ukamilifu Mungu wetu. Hicho ulichokusudia na ujumbe huu Mungu wetu, turudisha Mungu wetu katika imani ya baba zetu Mungu wetu, ambao ni imani yako Mungu wetu. Hicho ulichokusudi Mungu wetu kurudisha kanisa lako Mungu wetu, sawa na vile lilivyosimama siku za kwanza Mungu wetu. Baba, kazi yako haitashindwa Mungu wetu, kwa maana hakuna nguvu wala uwezo Mungu wetu itakaoinuka dhidi yako Mungu wetu ikapata kushinda Mungu wetu. Tuambia nuru Mungu wetu iliangaza Mungu wetu na kuishinda giza Mungu wetu. Shukuru sana kuona tuko katika upande wa kushinda Mungu wetu, kwa maana tuko na wewe uliye mshindi Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi Mungu wetu hata tunapoanza Mungu wetu, Baba ukatuongoza hatua juu ya hatua zako Mungu wetu, kama vile umetunenea na kutuonyesha ni uweza Mungu wetu unaomtolea mtu Mungu wetu, hata apate kusikia sauti yako na usemi wako Mungu wetu. Unaompa ufunuo Mungu wetu ili apate kuyaelewa maneno yako Mungu wetu na kuona kusudi lako Mungu wetu na mwelekeo Mungu wetu unaoongoza Mungu wetu. Kuomba katika hii awamu ya pili Mungu wetu, kwa kutana na njia ya kila mmoja wetu Mungu wetu, katupa ufahamu wa ndani Mungu wetu, hata tukapata kuyafahamu maneno yako Mungu wetu na sauti ya Roho Mtakatifu Mungu wetu inayozidi kunena nasi Mungu wetu. Ni asante kuona kwamba tuna ujumbe Mungu wetu, ujumbe ulio mkamilifu sana Mungu wetu. Tuna Kristo Mungu wetu anayeandamana nasi Mungu wetu, sawa na vile ulivyoandamana na Kleopa na rafiki yake Mungu wetu. Pindi ulipojifunua kwao Mungu wetu, walikujua Mungu wetu na mioyo yao ikabadilika Mungu wetu. Kaiacha Mungu wetu njia yao Mungu wetu, wakaiandama njia yako Mungu wetu. Kwa maana katika ufunuo wako Mungu wetu walijua Mungu wetu, hawakupaswa kuwa Emau Mungu wetu, bali walipaswa kuwa wamekusanyika pamoja na wengine Mungu wetu, hata Galilaya ulipowaambia wakutane nawe Mungu wetu. Usiku walikimbia Mungu wetu, wasiogope hali na wakati Mungu wetu, hadi wawe mahali ambapo neno lako linawaongoza Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu hata nasi Mungu wetu, wacha yule aliyeenda mbali Mungu wetu akakutana na sauti yako Mungu wetu na ufunuo wako Mungu wetu, hata akapata kurejea mahali palipo pake Mungu wetu katika mpango wako Baba yetu. Ni asante sana kuona Mungu wetu, nasi twasimama na wengine Mungu wetu waliopata ufunuo wako Mungu wetu. Nasi twasimama na wengine Mungu wetu walioipata imani kamilifu kama hii Mungu wetu, kama imani uliofunulia Petro Mungu wetu, imani uliofikishia watakatifu mara ya kwanza Mungu wetu. Shukuru sana kuiona hiyo imani Mungu wetu ikirejezwa kwetu Mungu wetu. Shukuru sana kuona ukitenda kazi miongoni mwetu Mungu wetu, hata kazi kuu sana ya kunena injili hii Mungu wetu, hata kazi kuu sana Mungu wetu ambayo umekuwa ukiongoza na kuelekeza katika siku zetu Baba yetu. Kuwa na njia ya kipekee nasi Mungu wetu. Wacha yeyote Mungu wetu aliye na haja Mungu wetu, haja hiyo ikasikika kwako Mungu wetu. Acha huyo anayeomba Mungu wetu, haja hiyo ikapata kukufikia wewe Mungu wetu. Tuambie wewe wajua haja zetu hata kabla tujanena Mungu wetu. Basi tutashukuru sana kujua tunakuomba wewe Mungu wetu, ujuae haja zetu Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi Mungu wetu. Ni asante kwa ajili ya ndugu yetu Mungu wetu atakayesimama katika mibara hii Mungu wetu. Unajua yeye ni chombo tu Mungu wetu unachotumia Mungu wetu Kama vile ulivyotumia vyombo vingine katika nyakati zilizopita Mungu wetu, kalete baraka yako kwa walio Mungu wetu kukubali wewe Mungu wetu, na hukumu kuu kwa wale ambao walikukataa Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kamshika kapata kuwa upanga mkali Mungu wetu ulio mkononi mwako Mungu wetu, kapata kuondoa uchafu wote ndani yetu Mungu wetu, kakata kukata kila sehemu Mungu wetu isiyofaa Mungu wetu, katutenga na uovu wetu na makosa yetu Mungu wetu. Samehe dhambi zetu Mungu wetu, tufungulia kidimbwi cha kutakaswa Mungu wetu katika damu yako Mungu wetu. Wazaa wengi katika ufalme wako Mungu wetu, kwa kadiri ya mapenzi yako Mungu wetu. Tazama wale wanaolia na kuugua Mungu wetu, na ambao umefungulia jambo hili Mungu wetu. Hao umeonyesha Mungu wetu kwa mifano jinsi ulivyokuwa ukinena Mungu wetu. Na sasa Mungu wetu mifano hiyo imefafanuliwa kwetu Mungu wetu, kwamba tunachohitaji si kuhesabiwa haki tu Mungu wetu, kile tunachohitaji si kutakaswa tu Mungu wetu, bali tunahitaji mafuta Mungu wetu. Kwa maana kukuraki Mungu wetu hautarakiwa na mtu aliye msafi tu Mungu wetu, hautarakiwa Mungu wetu na mtu aliye mtakatifu tu Mungu wetu, kwa maana hivyo umenena Mungu wetu, bali atarakiwa na yeye huyo Mungu wetu aliyo na yote matatu Mungu wetu, atakayekuwa na mafuta katika taa yake Mungu wetu. Baba, tazama kuna kulia basi na kuugua Mungu wetu kwa wote waliopelekwa katika hizi hatua mbili Mungu wetu, wakitafuta hii hatua ya tatu Mungu wetu ya kujaza taa zao Mungu wetu. Wewe ndiye mafuta Mungu wetu, na wewe peke yake ndiye wajaza Mungu wetu. Yohana alishuhudia juu yako Mungu wetu, akasema wewe ndiye ubatizaye na Roho Mtakatifu Mungu wetu. Yeye alifanya tu kazi ya nje Mungu wetu, kawabatiza na maji Mungu wetu. Na wewe wakati uliposhuka Mungu wetu, kwa maana waliona ujumbe wako na wakubali ubatizo wa maji Mungu wetu, Baba ukawabatiza na Roho wako Mungu wetu. Shukuru sana tukijua wewe uliyeanza kazi hiyo Mungu wetu, uliileta katika ukamilifu Mungu wetu. Na wewe ambaye umeanza kazi hii kuu na ajabu ndani yetu Mungu wetu, shukuru sana tukijua kwamba utaileta katika ukamilifu Mungu wetu, pindi tutakapoona wengi wakizaliwa katika ufalme wako Mungu wetu. Shukuru sana Mungu wetu kwa awamu ya kwanza Mungu wetu, na katika hii awamu ya pili tutajiweka mkononi mwako Mungu wetu, tukapata kuwa na hiyo njia ya kipekee nasi Mungu wetu. Nena nasi Mungu wetu, nena na mioyo yetu Mungu wetu, kwa maana hicho ndicho Mungu wetu tunacholia Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi Mungu wetu, ndilo ombi letu adhuhuri ya leo Mungu wetu. Tuomba na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. As we continue, we praise the Lord with song number 137. I hope it's 137. Yeah, 137. There is power in the blood. Would you be free from a burden of sin? There is power in the blood. Power in the blood. Would you over evil a victory win? There is wonderful power in the blood. Would you be free from your burden of sin? Power in the blood, power in the blood. Would you for a victory win? There is wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passion and pride? There is power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's side. There is wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood Of the Lamb. Would you be whiter, much whiter than snow? There is power in the blood, power in the blood. Sin stains are lost in His life giving flow. There is wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you do service for Jesus your King? There is power in the blood, power in the blood. Would you live daily His praises to sing? There is wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Amen. Amen. As we welcome the pastor, we sing in the same hymn books, hymn number 43. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna, he does feed and supplies our every need. Oh, it is sweet to serve with Jesus all the time. Come and dine, come and dine, the Master calleth, come and dine. I think it's a welcome call to everyone to come and dine with the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, he supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. Ye may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to run, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their hearts desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. Ye may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine.
To be ever of the host of heaven, he assembled thee. Every the glorious sight, the saints spotless white, to be tasted till eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. Ye may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, oh, come and dine.
Let us pray.
Tutaomba.
Again, our Heavenly Father, we come before you again.
Amen.
Because, Father, we need you so much.
Amen.
If, Father, there is something we need, it is you.
Amen. Amen.
Because when we get you, we get something that have no end, which is your eternal life.
Lord, Amen. Amen.
Now, Lord, come and continue, Father, with us, and continue, Father, to speak to us.
Amen. Amen.
Open us our understanding, that, Lord, we may understand what you are speaking to us.
Amen. Amen.
Father, now you know everything from the beginning until the end.
Amen.
We are to the end of the world, but God, we are very thankful to you because you have provided a way to us, that, Lord, we can escape, Father, the danger that is in this world and the corruption that is in this world.
Amen. Lord, Amen. Amen. Amen.
Thank you, Father, for calling us.
Lord,
God, we glorify your name.
Amen.
Because, Father, it is you who chosen us and chose us this way.
Amen. Amen.
And you put, Lord, your love in our heart that, Lord, to love you and to love your word.
Amen. Amen. Amen.
We commit ourselves on your hand that you may, Lord, fill us every fiber in our body, that, Lord, the enemy may not get any entrance, that he can come near and try to whisper his lie to us, Lord.
Amen. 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 Amen.
As the ark was sealed in and out, oh God, you may seal us in and out.
Lord, Amen.
God, we commit ourselves on your hand.
Amen.
In the name of our Lord Jesus Christ, we pray.
Amen.
Amen. Now, let's go to the book of John chapter 13.
Sasa taenda katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 13.
We see
Tumeona
Jesus himself will tell the disciple,
Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi,
you are clean
nyinyi muwa safi
through the word that I speak unto you.
kwa lile neno nililowaambia.
That is the step of sanctification.
Hiyo ilikuwa ni hatua ya utakaso.
So they are sanctified.
Kwa hivyo walikuwa wametakaswa,
But they didn't have Jesus himself.
lakini hawakuwa na Yesu mwenyewe.
Because Jesus himself,
Kwa maana Yesu mwenyewe
he was not in them.
hakuwa ndani yao.
Jesus have never baptized them with himself.
Yesu hakuwa bado amewabatiza na yeye mwenyewe.
To baptize them with himself, it is to pour himself in their hearts.
Kuwabatiza na yeye mwenyewe ni kujimwaga yeye mwenyewe ndani ya mioyo yao.
But they are clean.
Lakini walikuwa wasafi.
But they are not sanctified. They are not filled.
Lakini hawakuwa wamejazwa.
That to say,
Hiyo ni kusema
it is a lamp.
yeye ni mwanakondoo,
It is a lamb,
ni fungu, ni taa,
lamb, without oil,
ni taa isiyo na mafuta.
because they are sanctified. Because this 10 virgin Others, they have a lamp and oil.
Katika hawa wanawali 10, wengine wana taa na mafuta,
Others only lamp without oil.
wengine wana taa tu bila mafuta.
So the disciples, they are now, their lamp don't have oil.
Sasa wanafunzi taa zao hapo hazikuwa na mafuta,
Because the oil itself, it was Jesus.
kwa maana mafuta yenyewe alikuwa ni Yesu,
But they are clean.
lakini ni wasafi,
They are not, they don't have the oil in their vessel.
lakini hawana mafuta katika vyombo vyao.
So we are reading now John chapter 13,
Kwa hivyo sasa tunasoma Injili ya Yohana mlango wa 13 mstari wa 10.
verse 10. Jesus said to him, He that is washed needeth not save to wash his feet, but is clean, is clean, every is clean, every white, and you are clean, but not all.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si wote.
Yeah, we can sit down.
Naweza keti.
You see now, Jesus himself is saying, but is clean, every white, and you are clean, but not all.
Naona sasa Yesu mwenyewe anasema, nyinyi mmekuwa wasafi kila hali, lakini si wote,
Because now they are sanctified.
kwa maana wametakaswa.
They are sanctified, they are in the stage of sanctified,
Walikuwa katika hatua ya kutakaswa na walikuwa hapo, lakini sasa
and they are there. But now, they don't have oil.
hawakuwa na mafuta,
Because the oil itself, who is Jesus,
kwa maana mafuta yenyewe ambaye ni Yesu
it was not in them, but they are holy.
hakuwa ndani yao, lakini walikuwa watakatifu, walikuwa wasafi,
They are clean. Eh? But they are not fit to go to the rapture.
lakini hawakustahili kunyakuliwa,
Even they are not fit now to go to the marriage.
hata hawakustahili kuingia katika harusi.
Yeah. Because you see another parable
Kwa maana unaona mfano
in Matthew 22.
mwingine katika Mathayo mlango wa 22,
When the king came to see the guests,
wakati mfalme alipokuja kuwaona wageni,
he found one in the midst of those who have the garment.
alikuta mmoja miongoni mwa wale waliokuwa na mavazi,
He asked him, My friend,
akamuuliza, rafiki yangu,
where do you enter then you come in this place because you don't have the garment?
ulipitia wapi kwa maana huna mavazi?
He was speechless.
Akakosa maneno.
And then he said, what?
Akasema nini?
You bind him leg and hands
Mfunge miguu na mikono,
and take it him out where there is darkness
mkamtupe nje kuliko na giza na kusaga meno.
and gnashing of teeth. It is another parable. It is another type, another something we can take and look.
Huo ni mfano, ni jambo lingine tunaweza kulichukua na kuliangalia.
We see now, if you don't have the garment,
Unaona sasa, kama huna vazi
then you are not fit to be in the house of the guest.
haufai basi kuwa katika nyumba ya wageni.
And the garment represents the Holy Ghost.
Na vazi hilo linawakilisha Roho Mtakatifu.
Yeah. And you see, all those who have the garment and they are in the wedding,
Na unaona walio na mavazi na wako katika harusi
they have the letter of invitation,
wote wana barua za kualika na wamealikwa.
and they are invited. And when they come to the door,
Na wanapofika mlangoni
they are dressed with that garment that to allow them to be the wedding.
wanavikwa vazi hilo la kuwaruhusu kuwa katika harusi.
So now we are here now in this stage of sanctification.
Kwa hivyo sasa tuko hapa katika hii hatua ya utakaso.
As the children of Israel, they go through that stage.
Sawa na vile wana wa Israeli walivyopitia katika hatua ile,
They are in that stage of to be cleansed, to be washed.
walikuwa katika hiyo hatua ya kuoshwa.
And you see how it happened
Na unaona vile ilivyotukia kwao.
to them. Notice three stages:
Angalia, ni hatua tatu:
justification by faith,
kuhesabiwa hii haki kwa imani,
sanctification through blood,
kutakaswa kupitia damu
baptism of the Holy Spirit, then perfection, glorified.
na ubatizo wa Roho Mtakatifu, na halafu ukamilifu waliotukuzwa.
The Bible said those who he justified,
Biblia inasema wale aliowahesabia haki,
this is to spiritual might.
hii ni kwa nia ya Roho,
He also glorified.
pia aliwatukuza.
Is that right?
Ni kweli,
He who he justified,
yule aliyemhesabia haki,
then if he justified
basi kama alihesabia haki,
us now,
kama ametuhesabia haki sasa,
we are already glorified in his state.
tayari tumetukuzwa katika hali yake.
Not he will, he has glorified us.
Sio atatutukuza, lakini tayari ametutukuza.
And we see the second stage was the stage of sanctification.
Na tunaona hatua ya pili ikiwa ni hatua ya utakaso,
Yeah. But they are not filled with the Holy Ghost.
lakini hawakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Yeah. And we see when John Wesley see the pillar of fire move, move, move,
Na tunaona wakati John Wesley alipoona mwali wa moto ukisonga, alisonga pamoja nao,
he go with it. And he preached sanctification, but he could not preach justification because that time was for sanctification.
akahubiri utakaso, lakini hangehubiri kuhesabiwa haki, kwa maana wakati ule ulikuwa ni wakati wa kutakaswa.
Amen. I think now you are understanding.
Amen. Natumai sasa mnaelewa.
Those people, the disciple, those who are sanctified.
Watu wale wanafunzi wale ambao walikuwa wametakaswa,
Let read now to the book of John chapter 14.
tusome Injili ya Yohana mlango wa 14.
John 14,
Yohana mlango wa 14
we start verse 15.
naanza na mstari wa 15.
If you love me, keep my commandments.
Mkinipenda mtazishika amri zangu,
And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever.
nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Even the Spirit of the truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him. But you know him, for he dwells with you and shall be in you.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
I will not leave you comfortless, I will come to you.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
So then, who is the comforter?
Basi mfariji ni nani?
Jesus himself.
Ni Yesu mwenyewe.
Because he said,
Kwa maana anasema
the world cannot receive because it sees him not.
ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni.
They cannot receive that the Spirit of the truth, because they see him not.
Hawawezi kumpokea huyo Roho wa kweli kwa maana hawamuoni
Neither knoweth him, wala hata hawamjui.
wala hata hawamjui.
But you know him, the believer,
Lakini mwamjua waaminio aliyetakaswa,
sanctified one. But you know him, for he dwells with you and shall be in you.
bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
I will not leave you comfortless, I will come to you.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Yet a little while, and the world seeth me no more, but you shall see me, because I live, you shall live also.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
At that day you shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
You see, You see, already they are sanctified,
Unaona tayari wametakaswa,
but they don't have the Holy Ghost.
lakini hawana Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost himself,
Roho Mtakatifu mwenyewe
which was the message
ambaye ndiye aliyekuwa ujumbe kwao,
to them, because John said, the one who will come after me,
kwa maana Yohana anasema yule ajaye baada yangu
he will baptize you with the Holy Ghost and fire.
atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Now, that to say the message of Jesus to those the disciples, it is them to receive the baptism of the Holy Ghost. That was the message of Jesus to the disciple.
Basi ujumbe wa Yesu kwa wanafunzi wake ilikuwa ni kupokea Roho Mtakatifu.
Yeah. And I can say this.
Na naweza kusema hivi,
Jesus, when he came,
Yesu alipokuja
he didn't come with the law.
hakuja na sheria
And he didn't come to break the law.
na hakuja kuitangua sheria.
He came to fulfill it, the law.
Alikuja kuitimiza sheria,
But he came with grace and truth.
lakini alikuja na neema na kweli.
Eh? So, the truth is himself.
Kwa hivyo ukweli ni yeye mwenyewe.
Grace also is himself.
Neema pia ni yeye mwenyewe.
Yeah. Hmm? Yeah. So now, you see now the disciples, they are sanctified.
Kwa hivyo sasa unaona wanafunzi sasa wametakaswa,
But they are not filled with the Holy Ghost.
lakini hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
The message itself, it was not in them.
Ujumbe wenyewe haukuwa ndani yao.
Hmm? Because you see, he said, this the Spirit of the truth,
Kwa maana unaona anasema Roho wa kweli
whom the world cannot receive,
ambao ulimwengu hauwezi kuupokea,
because they see him not, neither they don't know him, but you know him.
kwa maana hawamuoni wala hawamjui. Lakini nyinyi mnamjua.
But now he dwell with you, but shall be in you.
Lakini sasa anakaa nanyi, lakini atakuwa ndani yenu.
But you are sanctified through the word that I have spoken unto you.
Lakini mmetakaswa kupitia neno nililowaambia.
Eh? And we see justification through Luther,
Na tunaona kuhesabiwa haki kupitia Luther,
sanctification through John Wesley.
kutakaswa kupitia John Wesley.
Now, there is another stage now,
Sasa kuna hatua nyingine sasa,
because we are living in the time of restoration.
kwa maana tunaishi wakati wa kurudishwa.
Because we see in the book of Malachi 4,
Kwa maana tunaona katika kitabu cha Malaki mlango wa 4, huyo mjumbe
that messenger that God will send to us,
ambaye Mungu atatuma kwetu,
he will restore all things,
yeye atarudisha mambo yote
and he will restore the children, he will restore back, he will return children to their father.
na atarudisha wana kuwarudia baba zao.
Now to say everything that was with our father,
Hiyo ni kumaanisha chochote kile kilikuwa na baba zetu
it will be restored to us.
kitarudishwa kwetu.
So we will have the same thing they have,
Kwa hivyo tutakuwa na mambo yale yale waliokuwa nayo,
because God cannot change.
kwa maana Mungu hawezi kubadilika.
We are reading now the book of Luke chapter 24,
Nasoma Injili ya Luka mlango wa 24,
24, 24, 40, 49.
mlango wa 24 kifungu cha 49.
And behold, I sent the promise of my Father upon you, but tarry ye in the city of Jerusalem until ye be endowed with power from on high.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata muvikwe uweza utokao juu.
The promise of my Father.
Ahadi ya Baba yangu.
And God said in Joel chapter 2 verse 28,
Na Mungu alisema katika Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28,
I will pour my spirit.
nitamwaga roho wangu.
And the Spirit of God in the Old Testament, there is no one have ever received the Holy Ghost.
Na roho wa Mungu katika Agano la Kale hakuna yeyote aliyewahi kupokea Roho Mtakatifu.
God didn't pour his Spirit in their heart,
Mungu hakumwaga roho ndani ya moyo wake, mioyo yao,
but he was the Spirit of God was above the people,
lakini roho wa Mungu alikuwa juu ya watu, karibu nao, wangeuhisi,
near them. They can feel it, but it is not in them.
lakini hakuwa ndani yao.
But he promised, I will pour my spirit to all flesh.
Lakini aliahidi, nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili.
Not to come above us.
Sio kuja juu yetu, la,
No. It is inside the believer.
ni kukaa ndani ya mwaminio.
In the time of Jesus in flesh,
Katika siku za Yesu akiwa katika mwili,
he was God Emmanuel,
alikuwa ni Mungu Imanueli,
God with us.
Mungu pamoja nasi,
But it was not God in us.
lakini hakuwa Mungu ndani yetu.
But in the day of Pentecost, it was not God with us,
Lakini siku ya Pentecost hakuwa Mungu pamoja nasi,
it is God in us.
lakini ni Mungu ndani yetu.
And since that time, it is God in the people.
Na tangu wakati huo ni Mungu ndani ya watu.
He is living in the people.
Yeye anaishi ndani ya watu.
It's not God near the people.
Yeye si Mungu aliye karibu na watu,
It is not God above the people.
sio Mungu aliye juu ya watu,
It is God inside the believer.
ni Mungu aliye ndani ya mwaminio.
And you cannot turn God back
Na huwezi kumrudisha Mungu nyuma
to be God with the people,
ili awe Mungu miongoni mwa watu
or to be God above people.
ama Mungu juu ya watu.
No.
La.
The time we are living, it is God in us.
Wakati huu tunamoishi ni Mungu ndani yetu,
And if we miss that, we perish.
na kama tutakosa hilo tutaangamia.
Huh? Yeah, that's what he said. I'll be in you.
Hivyo ndivyo amesema, nitakuwa ndani yenu,
I will pour my spirit to all flesh.
nitamwaga roho wangu ndani ya wote wenye mwili.
Now you know him because he dwells in you.
Sasa
He dwell with you.
mnamjua kwa maana anakaa nanyi,
But he shall be in you.
lakini atakuwa ndani yenu
After they are sanctified.
baada ya wao kutakaswa.
Now,
Sasa
because we have the message, we have never touched our message.
kwa maana tuna ujumbe na bado hatujaguza ujumbe wetu,
Huh? We are still going there and there and there and there and there.
bado tunazunguka hapa na pale.
Huh? Huh? Huh. Let's go to the book of Genesis. No, Exodus.
Sasa tuende katika kitabu cha
Exodus chapter 3.
Kutoka mlango wa 3,
Well, I want to read verse 1
tusome mstari wa kwanza.
because let's start that read.
Acha tusome
Let's read verse 1 to 12.
mstari wa kwanza hadi wa 12.
Let us read.
Tasome.
Now Moses kept the flock of the Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert, And it came to the mountain of God, even to Horeb. And the angel of the Lord appeared unto him in the flame of fire out of the midst of the bush. And he looked, and behold, the bush burnt with fire, and the bush was not consumed. And Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush is not burnt. And when he looked, and when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush, and he said, Moses, Moses. And he said, Here I am I. And he said, Draw not near hither, put off their shoes from over their feet, for the place whereon thou standest is the holy ground. Moreover, he said, I am the God of their father, and the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and I have heard their cry by reason of their taskmasters, for I know their sorrow. And I am come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them up out of that land unto a good land, and a land unto a land flowing with the milk and honey, unto the place of the Canaanite, and the Hittite, and the Amorite, and the Perizzite, and the Hivite, and the Jebusite. Now therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me, and I have also seen the opposition wherewith the Egyptians oppose them. Come now therefore, and I will send thee unto the Pharaoh, that thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt. And Moses said unto God, Who I am I that I should go unto Pharaoh, and that I should bring forth the children of Israel out of Egypt? And he said, Certainly I will be with thee, and this shall be a token unto thee that I have sent thee. When thou hast brought forth the people out of Egypt, you shall serve God upon this mountain. Now, you just don't read. Now listen.
Sasa sikiza,
God appeared to Moses,
Mungu alimtokea Musa na akamtuma
and he sent him to Pharaoh.
kwa Farao.
And God said,
Na Mungu akasema,
and I am with thee.
nami niko pamoja nawe.
And when God sent Moses,
Na Mungu alipomtuma Musa,
God knows everything.
Mungu anajua mambo yote.
He knows very well about Egypt.
Anajua vizuri kuhusu Misri,
He knows Pharaoh.
hata anamjua Farao,
Even he knows what it will happen.
na anajua yale yatakayotukia.
And then he equipped Moses with everything that needed on the way.
Na akamhami Musa na vitu vyote alivyohitaji kote njiani.
We know he gave him two signs,
Tunajua alimpa ishara mbili,
and he said if they will not hear this, they will hear that.
akasema kama hawatasikia hii wataisikia hii nyingine.
He had a stick in his hand,
Alikuwa na kijiti mkononi mwake,
which he performed all wonders and miracles with that stick.
ambapo kupitia kijiti hicho alifanya ishara zote na ajabu.
And now, when listen, and we know
Na sasa sikiza, na unajua
that
na tunajua ya kuwa
signs
ishara
and wonders, it is only attraction,
na ajabu ni za kuvutia tu
and it is not the message.
na wala sio ujumbe.
But the people, instead of to listen the message,
Lakini watu badala ya kuusikiza ujumbe
they look only attraction.
wanatazama tu hizo vivutio.
Yeah. Like the message, another message, I think we will come to read before we finish this lesson.
Kama ujumbe mwingine nafikiri tutausoma kabla hatujamaliza somo hili.
The signs and wonder,
Ishara na ajabu,
the prophet called them only signboards.
nabii anaziita kwamba
Ni vibao vya yeah, signs board
ni vibao vya matangazo. Ni vibao vya matangazo
that point you to the city.
ambazo zinakuelekeza kwa mji.
But science board, it is not the city.
Lakini vibao vya matangazo vyenyewe sio mji.
And then he said,
Na halafu akasema
if science board are true,
kama hizo bao za matangazo zinanena kweli, ni za kweli,
ni za kweli, what about the city?
je, na mji uko aje?
If we have seen what the science board have done,
Kama tumeona vile hizo bao za matangazo zimefanya,
what about the city?
na je mji utakuwaje?
If we have enjoyed what the signboard saying and what it showed us,
Kama tumefurahia yale ambayo bao za matangazo zinasema na yale yamefanya,
na yale yamefanya, what about if we enter to the city?
na itakuwaje tutakapoingia ndani ya mji?
How can we enjoy on the city?
Tutafurahije ndani ya mji?
Because that to say the city is more better than signboard.
Kumaanisha basi mji ni bora zaidi kuliko hizo bao za matangazo.
Okay. And you know what?
Na unajua nini?
Signboard,
Hizo bao za matangazo,
those who put signboard about to say about their business,
wale wanaoweka bao za matangazo zikinena kuhusu biashara zao,
they can put about even four kilometer before the city,
wanaweza weka hata kilomita 4 kabla hujaingia kwa mji.
or 1 kilometer. Even they can tell you it is only 4 kilometer to the city from here.
Hata wanaweza kuambia kutoka hapo ni kilomita 4 kuingia kwa mji.
Huh? They can put in that signboard about the restaurant with the nyama choma and the water, the good bed, the what, self-contained,
Wanaweza weka katika bao hizo kuhusu hoteli zao vile zilivyo na vyakula na manyumba ya kulala
at the bed, how it is beautiful.
na vile vitanda vyao vilivyo vizuri,
But that is not the city.
lakini huo sio mji.
You cannot reach there and you say, I am on the city, I am on the city.
Hawezi fika kwa huo ubao useme uko ndani ya mji.
There you, in the signboard, you cannot see the restaurant there.
Katika ule ubao
You cannot get to the room.
huwezi kuona hoteli yenyewe hapo.
It is showing you there in the city, there.
Huwezi kuingia katika chumba hapo. Inakuonyesha ndani ya mji kule.
If you enter the city, do you see here what this picture? Here, then the city is like that.
Unaona hii picha hapa, mji uko hivyo.
Then you desire to enter the city.
Na unakuwa na shauku ya kuingia katika mji.
After you enter the city, you don't even remember anymore about the signboard.
Baada ya kuingia kwa mji, wewe hukumbuki tena kuhusu zile mbao za matangazo.
And you left the signboard far, about 4 kilometers.
Uliwacha ubao ule mbali kama kilomita 4.
Now you are on the city now.
Sasa uko ndani ya mji, unafurahia mji.
You are enjoying the city. So now, when God tell Moses,
Kwa hivyo sasa, wakati Mungu alipomwambia Musa
you will go and do and this with this and this.
utaenda ufanye hivi na hivi,
And God say here, I want to read for you.
na Mungu anasema hapa, nataka kukusomea
In the book of Exodus chapter 7,
katika kitabu cha Kutoka mlango wa 7
verse 8 and 9.
mstari wa 8 na wa 9.
And the Lord spake unto Moses and said unto Aaron, saying,
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia,
When Pharaoh shall speak unto you, saying, Show us a miracle for you, thou shalt say unto Aaron, Take their rod and cast it before Pharaoh, and it shall become a serpent.
Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Eh? You want to see what?
Unataka kuona nini?
You want to see what?
You want to see me? You want to see what?
Anataka kuona nini?
Miracle. Who?
Anataka kuona muujiza. Nani?
Who?
Ni nani huyo anataka kuona muujiza?
Pharaoh.
Ni Farao.
Who is Pharaoh?
Farao ni nani?
Pharaoh is unbeliever.
Farao ni asiyeamini.
Is that?
Farao ni asiyeamini.
Listen.
Sikiza.
Did God say?
Je, Mungu alisema?
Did God say when you reach there, when the children of Israel ask you a sign, you will do this?
Je, Mungu aliwauliza utakapofika huko wana wa Israeli waulize ishara mtafanya hivi?
He didn't say about the children of Israel that they need a sign.
Hakusema kwamba wana wa Israeli wanahitaji ishara.
Huh? No, no, no.
La.
He didn't say that. He said to the Egyptian,
Hakusema hivyo. Alinena kuhusu wa Misri.
who all the time who need the signs? Pharaoh.
Wakati wote ni nani alihitaji ishara? Ni Farao.
Who all the time need signs and believer.
Ni nani anahitaji ishara wakati wote? Ni asiyeamini.
What is the sign?
Ishara ni nini?
The sign, it is attraction.
Ishara ni kivutio.
And we have the message titled Sign, Voice, and the Sign.
Na tuna ujumbe unaoitwa sauti ya ishara.
Sauti ya ishara. Voice of the sign.
Sauti ya ishara.
Voice
Sauti na ishara.
and sign. What is important? Is it the sign or the voice?
Ni nini cha muhimu? Je, ni ishara ama ni sauti?
Voice is the word.
Ni sauti. Sauti ni neno.
Yeah. Huh? You see now, I want to, before I continue, I want to read something, to look something, another scripture.
Unaona sasa? Kabla tujaendelea nataka kusoma andiko lingine
That it can make you to understand.
ili upate kuelewa.
I don't know the real proper that scripture, which chapter, I don't remember,
Kumbuki ni mlango gani huo,
but I know what it says.
lakini najua inavyonena.
Jesus, he fed 500 in the wilderness.
Yesu aliwalisha 500 jangwani.
That is a wonder, and that is a miracle.
Hiyo ni ajabu. Na huo ni muujiza.
He fed who?
Aliwalisha kina nani?
Unbeliever.
Wasioamini.
And then after Jesus departed from them,
Na Yesu baada ya kuondoka kwao
they start looking where Jesus has gone.
walianza kutafuta Yesu mahali walianza kutafuta alikokwenda.
And they follow him to another place.
Wakamfuata mahali pengine,
And then they ask Jesus, when did you come this side?
wakamuuliza ulikuja vipi upande huu?
Then Jesus tells them, you are not seeking me because of to hear the word.
Ulikuja lini wa upande huu? Yesu akawaambia, hamnitafuti mimi kwa ajili ya neno,
You seek me because I feed you there.
mnanitafuta kwa maana niliwalisha kule,
But you are not seeking me because of the word.
lakini hamnitafuti kwa sababu ya neno.
You seek me to see miracle.
Mnanitafuta ili muone miujiza.
Yeah. They are seeking what?
Walikuwa wakitafuta nini?
Okay, the Greeks,
Wale wa Yunani
they go and ask Jesus, show us the sign.
walienda wakamuuliza Yesu, tuonyeshe ishara.
And then he told them, there is no other sign you will see,
Akawaambia hakuna ishara nyingine mtakayoiona
only the sign of the prophet Jonah.
ila tu ishara ya nabii Yona.
Those Greeks, they are not a believer.
Wale wa Yunani hawakuwa waaminio,
They are unbeliever looking for what?
walikuwa ni wasioamini wakitafuta nini?
Looking for a sign.
Wakitafuta ishara.
Huh? But you never see the believer saying, show us the sign.
Lakini hautamuona mwaminio akisema tuonyeshe ishara.
No.
La.
They are the believer, they are seeking to hear the word.
Waaminio hutafuta kulisikia neno.
Okay.
Vizuri.
Now, you see now Pharaoh.
Sasa unamuona sasa Farao.
Pharaoh is the one who say, show us the sign.
Farao ndiye anayesema tuonyeshe ishara.
Huh? And the Pharaoh was an unbeliever.
Na Farao alikuwa ni asiyeamini.
Huh? You see?
Unaona?
And then after they see this, he sees the sign, and the Egyptian see the signs.
Na baada ya kuona ishara, ama Wamisri baada ya kuona ishara
Eh? They didn't believe.
hawakuamini.
Eh? They didn't believe. Even they didn't come out from Egypt.
Hawakuamini. Hata hawakutoka Misri.
Eh? You see?
Unaona?
Even 70 disciples of Jesus,
Hata wale wanafunzi 70 wa Yesu
they are very happy because of signs and wonders. They rejoice.
walifurahi sana kwa ajili ya ishara na ajabu,
Yeah? But they are not happy about hearing the word.
lakini hawakufurahishwa na kulisikia neno.
Yeah. Because the word is cutting,
Kwa maana neno linakata,
the word is cleaning, the word is separating you with the things that you love so much.
neno linaosha, neno linakutenga na mambo unayoyapenda sana.
So you cannot happy because of the word.
Kwa hivyo huwezi kuwa na furaha kwa sababu ya neno,
Unless you are ordained to eternal life.
ila tu uwe ulikusudiwa uzima wa milele.
Because who ordained to eternal life, when they hear the word, they are very glad and rejoice.
Kwa maana wale waliokusudiwa wanapolisikia neno wanafurahi sana na kushangilia.
Wanapolisikia wanafurahi na kushangilia. You see now Pharaoh is the one now looking for a sign.
Unamwona Farao hapo, yeye ndiye anayetafuta ishara.
Ah, now listen.
Sikiza,
After the angel appeared to the messenger of our day,
baada ya malaika kumtokea mjumbe wa siku yetu,
the angel tell the messenger,
yule malaika alimwambia mjumbe,
you will take this gift of healing to the world, to the people of the world.
utakipeleka hiki kipawa cha uponyaji kwa watu wa ulimwengu.
And you know he was given two signs.
Na unajua alipewa ishara mbili.
Huh? One, which was in his hand.
Moja, ishara iliyokuwa mkononi mwake, na nyingine
Another one, the If they will not hear this,
Kama hawataisikia hii ishara ya kwanza,
they will hear this.
wataisikia hii.
If you make people to believe,
Kama utawafanya watu kuamini,
even you will know the secret of their heart, they will hear that.
utaijua siri ya mioyo yao, watasikia hiyo.
And people, when they see about wonders and wonders, signs and wonders,
Watu wanaposikia ishara na ajabu, watu walipoona ishara na ajabu
walipoona, they follow the messenger.
walimfuata mjumbe.
Many multitude.
Uharaiki ya watu wengi,
And they follow
na wakamfuata mjumbe,
messenger, but they are not interested of the voice.
lakini hawakuwa na haja na sauti.
They are interested to see signs and wonders.
Haja yao ilikuwa ni kuona ishara na ajabu,
To see people, to see cripple walking,
kuona walemavu wakitembea,
blinded receive their sight,
vipofu wakipokea kuona kwao,
dumb hearing, disease.
wenye visiwi wakisikia
Huh? Oh, like that.
hivyo,
And to see how God is, how He designed the mind of their heart,
na kuona vile Mungu alivyopambanua mawazo ya mioyo yao
and to say about their sickness.
na kunena juu ya magonjwa yao.
They are very happy about that.
Walifurahia sana mambo hayo,
As Egyptian.
sawa tu na Wamisri.
And that gift already, it was taken all over the world.
Na kipawa hicho kiliendeshwa ulimwenguni kote.
Okay.
Vizuri.
Here in the book of Luke,
Hapa katika Injili ya Luka mlango wa 4
chapter 4, we are reading chapter 4, verse 14.
tunasoma Injili ya Yohana Injili ya Luka mlango wa 4 mstari wa 14.
And Jesus returned in the power of the Holy Spirit in Galilee, and there went out a fame of him through all the region about.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
And he taught in their synagogue, being glorified by all.
Naye alikuwa akifundisha katika masunagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Aha. Akitukuzwa na watu wote.
Being glorified by all.
Being glorified by all. And fame of him went all the region around about.
Na sifa zake zilienea nchi zote za kando kando,
Sifa zake. And he was glorified by all.
na alitukuzwa na wote.
Eh? Why? Why he was glorified by all?
Kwa nini? Kwa nini alitukuzwa na watu wote?
That time he was not Beelzebub.
Wakati huo hakuwa Beelzebuli,
Eh? Huh? Ah, good one. Ah, good people. This wonderful man of Nazareth.
mtu huyu mzuri wa Nazareti,
The prophet, mighty indeed.
nabii mkuu kweli kweli,
Like Brother Branham, the mighty Prophet indeed. He discerned the heart of the people.
Kama Nabii William Branham, mtu mkuu wa Mungu, alitambua mioyo ya mawazo ya watu
And all his fame went all over the world.
na sifa zake zikaenea ulimwenguni kote.
A servant of God.
Mtumishi wa Mungu
Eh? Even he discerned your thought.
hata alitambua mawazo yako
Anatambua hata moyo, mawazo ya moyo wako. And he tell you exactly according to your disease.
na anakwambia kikamilifu kulingana na ugonjwa wako.
And he come to Nazareth, that verse 6. And he come to Nazareth where he had been brought up.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
You see? I wanted to read something else.
Nataka kusoma kitu kingine.
You see. Huh? Huh?
Mnaona?
Let me show you. We go back to the Matthew chapter 4.
Narudi tena katika Mathayo mlango wa 4
We read verse 23.
mstari wa 23.
And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogue, and preaching the gospel of the kingdom, and heal all manner of sickness and all manner of diseases among the people.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
And his fame,
Na habari zake
sifa zake.
na sifa zake
And his fame went through all out Syria, and they brought unto him all sickness people that are taken with diverse diseases and torments, and those which are possessed with devils, and those which are lacked, and those that had palsies, and he healed them.
zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
He healed them.
Aliwaponya.
And there followed him greater multitude of the people from Galilee and from the Decapolis and from Jerusalem and from Judea and from beyond Jordan.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani.
Huh? Huh? You see, because now
Unaona? Maana sasa
the signs and wonder, it has already attracted the people.
ishara na ajabu zimewavutia watu,
But they are not interested with the word, which can give them eternal life.
lakini hawana haja na neno. Hawana haja na neno linaloweza kuwapa uzima wa milele.
And that is not the message to Jesus.
Na huo huko ujumbe wa Yesu,
He have never even mentioned about the message.
hata hajataja kuhusu ujumbe wake.
It is only about the kingdom of heaven.
Ni juu tu ya ufalme wa mbinguni, nafanyeni hivi na hivi na hivi.
And do this and this and this. But the time he come and to say, me and my Father are one.
Lakini ilipofika kusema mimi na baba yangu tu mmoja,
That's the time they see he's a Beelzebub.
hiyo ndio wakati waliona yeye ni Beelzebuli.
A man, he want to say he's equal with God.
Mtu anataka kusema yeye ni sawa na Mungu.
No, we cannot believe that.
Hatuwezi kuamini hilo,
Even we don't know where he come from.
hata hatujui ametoka wapi.
But when he delivered the message,
Lakini alipeleka ujumbe.
alipoleta,
Alipoleta ujumbe,
What the message was what?
Ujumbe wake ulikuwa ni nini?
He started like this. He that heareth my word
Alianza hivi: yeye alisikia neno langu
and believe on him that sent me
na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele.
have eternal life. That is John 5:24.
Hiyo ni Injili ya Yohana mlango wa 5:24.
Then, when he come to say who he is
Halafu alipokuja kusema yeye ni nani
and how you can get eternal life,
na vile unavyoweza kupata uzima wa milele,
when he say, I am the bread,
aliposema mimi ndiye mkate,
the bread of life that come from heaven, not from the earth.
mimi ndiye mkate wa uzima utokao mbinguni, sio kutoka duniani.
Huh. If we could say it's the bread from the earth, they could hear.
Kama angesema yeye ni mkate uliotoka kwa, kama angesema mimi ndiye mkate utokao duniani wangesikia, lakini aliposema mimi ni mkate utokao mbinguni,
But to say, I am the bread that come from heaven. Huh. And he that eateth this bread
na yeyote aulaye mkate huu ana uzima wa milele.
have eternal life. That's the time they start showing the color.
Hapo ndipo walianza kutoa rangi zao.
After that, he continues saying,
Baada ya hilo akaendelea kusema,
if a man don't eat my flesh and drink my blood and drink my blood,
kama mtu hata kula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima.
he don't have life. Hey, this man want to make us carnivore.
Huyu mtu anataka kutufanya sisi wala watu,
No, we cannot follow.
hatuwezi kumfuata.
Huh? Even it's better Moses.
Hata ni heri Musa
He give us the bread in the wilderness.
alitupa mkate kule jangwani.
Then Jesus discerned their thoughts.
Basi Yesu akapambanua mawazo yao,
He said, it is not Moses given you that bread.
akasema sio Musa aliyewapa mkate huo,
It is my Father who is in heaven give you that bread.
ila ni Baba yangu aliye mbinguni aliyewapa mkate huo,
Again, he has given you this bread.
na tena amewatolea mkate huu.
Me. I am the bread of life that come from heaven.
Mimi ndiyo mkate wa uzima utokao mbinguni.
Now, that's the time now they start hearing the voice that can deliver them, that can give them eternal life.
Sasa hapo ndipo walianza kusikia sauti ambayo ingewakomboa, ambayo ingewapa uzima wa milele.
That was not the message. The signs and wonder was not the message.
Ishara na ajabu sio hazikuwa ndizo ujumbe, lakini mkate
But the bread that come from heaven that man may eat and have eternal life.
ambao unaoshuka kutoka mbinguni, ambao mtu angekula awe na uzima wa milele, huo ndio uliokuwa ujumbe.
That was the message. And then his doctrine, he said,
Na fundisho lake alisema
a man must be born again.
mtu lazima azaliwe mara ya pili,
And if you are not born again, you cannot enter the kingdom of heaven, or you cannot see.
na kama hujazaliwa mara ya pili huwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni wala huwezi kuuona.
You know, when he start now preaching like that,
Unaona, alipoanza kuhubiri hivyo
he start making the way narrow.
akaanza kuifanya njia kuwa nyembamba.
Then he said, no man can come to me unless my Father drew him.
Alafu akasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu ila avutwe na Baba.
And you don't seek me because of to hear the word,
Hamunitafuti ili mlisikie neno,
but you seek me because you eat the bread there and you are sanctified. That's why you come here. Now I feed you again.
lakini mnanitafuta kwa maana mlikula mikate ng'ambo ile mkashiba, ndivyo mnanitafuta ili niwalishe tena.
Listen now.
Sikiza sasa.
Then the prophet said, when I come to you with signs and wonder,
Nabii anasema nilipokuja kwenu na ishara na ajabu
you receive me.
mlinipokea,
But when I come with the word, you show me your back.
lakini nilipokuja na neno mlinionyesha migongo yenu.
And that's what they do with Jesus.
Na hivyo ndivyo alivyofanya na Yesu.
When it comes the message which can give you life,
Ifikapo ujumbe unaoweza kukupa uzima,
eh? People, they don't want.
watu hautaki.
So now, we are here now.
Kwa hivyo sasa tuko hapa sasa.
People, they know how to say what God do with the message, with the messenger.
Watu wanajua kunena vile Mungu amefanya kutumia mjumbe,
But they cannot tell you what is the message.
lakini hawawezi kukuambia ujumbe ni nini.
They don't know the message.
Hawaujui ujumbe.
But what God did with the messenger, they know everything.
Lakini yale Mungu alifanya na mjumbe, hiyo wanajua kila kitu.
What God did with Jesus, that they know.
Yale Mungu alifanya na Yesu, Hayo yote wanajua.
What he did with Elisha, that they know.
Kile alichofanya na Eliya wanajua.
What he did with Moses, that they know.
Kile alichofanya na Musa wanajua.
But when it comes to hear the message
Lakini inapofika kusikia ujumbe
and to know or to recognize the message,
ama kujua ama kuutambua ujumbe,
they don't know about it. And they show the message their back.
hawataki hilo hawajui, na wanauonyesha ujumbe mgongo.
And I want to say this afternoon,
Na nataka kusema hivi adhuhuri ya leo,
the message, who can hear the message?
yule anayeweza kusikia ujumbe
It is only those who was ordained to eternal life.
ni wale tu waliokusudiwa uzima wa milele.
And they are who?
Na hawa ni kina nani?
They are sheep.
Hawa ni kondoo.
My sheep hear my voice.
Kondoo zangu huisikia sauti yangu,
But my sheep don't hear signs and wonder.
lakini kondoo zangu hasikii ishara na ajabu.
Listen, when Moses reached in Egypt
Kiza, wakati Musa alipofika Misri
and he faced Pharaoh,
na akamkabidhi Farao,
and God told Moses what to do,
na Mungu akamwambia Musa atakayofanya,
he continued there
aliendelea kule,
with Pharaoh and Egyptians
akiendelea pale na Farao na Wamisri
and with the magicians,
na wale
waganga, impersonators
wale waganga, wale
of Egyptians
waigaji wa Wamisri
and believer,
wasioamini,
Satan servant.
watumishi wa shetani.
Because Satan can impersonate any gift,
Kwa maana shetani anaweza kuiga kipawa chochote,
but he cannot take you, he will not take you anywhere.
lakini hata kupeleka popote.
You don't have the message of deliverance.
Hana ujumbe wa ukombozi.
The message of deliverance comes from God.
Ujumbe wa ukombozi unatoka kwa Mungu.
So, when he was there with the Pharaoh,
Kwa hivyo alipokuwa kule na Farao,
you can read from you see how Moses and Pharaoh there.
unaweza kusoma na uone vile Musa na Farao walivyokuwa kule.
And then after that,
Na baada ya hilo,
you chapter 12 of the book of Exodus.
mlango wa 12 wa kitabu cha Kutoka,
That's the time now God delivered the message to the Israel.
hapo ndipo Mungu alipowaletea Israeli ujumbe.
He didn't deliver signs there.
Hapo hakuleta ishara,
He delivered the message how the Israel how to do.
aliwaletea ujumbe na kuonyesha jinsi watakavyofanya,
Then how to do to come out of Egypt.
vile watakavyofanya ili watoke Misri.
That was the message of the children of Israel,
Huo ndio uliokuwa ujumbe. Huo ndio ujumbe uliokuwa kwa wana wa Israeli,
but that was not the message to the Egyptians.
lakini huo haukuwa ujumbe kwa Wamisri.
Yeah. God shows Moses how the children of Israel how to do, then they come out from Egypt.
Mungu alimwonyesha Musa jinsi wana wa Israeli watakavyofanya ili watoke Misri.
Listen, that lamb of the children of Israel
Kiza, yule mwana kondoo wa wana wa Israeli
was not a lamb of Egyptian.
hakuwa mwana kondoo wa Wamisri.
No.
La.
That to say, Jesus is not of the world.
Hiyo ni kusema Yesu si wa ulimwengu.
If that lamb was given Egyptian,
Kama huyo mwana kondoo angepewa wa Misri,
then even Jesus could be given to the world of the people.
basi hata Yesu angetolewa kwa watu wa ulimwengu.
No. Yes, but he was for a people.
Lakini
There is a people known by God.
yeye alikuwa kwa watu spesheli, watu waliojulikana na Mungu.
And those people are those
Na watu hawa ni
people know even before the foundation of the world.
wale aliyotangulia kuwajua hata kabla misingi ya ulimwengu.
Because you see, he said, my sheep hear my voice.
Kwa maana unaona anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu.
It is not all the people of the world sheep.
Si watu wote wa ulimwengu si kondoo.
He had a sheep in the midst of goat.
Alikuwa na kondoo miongoni mwa ana kondoo miongoni mwa mbuzi.
Ana. Yeah.
Only my sheep hear my voice.
Ni kondoo wangu tu wanaoisikia sauti yangu.
So now that is where now we will see.
Kwa hivyo hapo ndipo tutakapoona,
Because you must recognize the message.
kwa maana ni lazima utambue ujumbe.
Yeah. You must recognize the message and the day you are living.
Lazima utambue ujumbe na siku unayoishi.
Because we see, we go now, we go to the book of, we will come to refer that next week, next Saturday.
Tutakuja kunukuu hayo juma lijalo.
I will send the promise of my Father upon you.
Nitatuma ahadi ya Baba juu yenu.
What is the promise of my Father?
Ahadi ya Baba yangu ni nini?
I will pour my spirit to all flesh.
Nitamwaga Roho wangu kwa wote wenye mwili.
In the book of Acts chapter 1,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza
we are reading.
nasoma
We are reading. Verse 4.
mlango wa kwanza wa Matendo ya Mitume mstari wa 4.
And being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which said he, you have heard of me.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waigoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
What that to say, he has already preached to them.
Hiyo ni kumaanisha basi tayari amewahubiria.
Because you see here, he said you have heard of me.
Anasema
That about that promise of my Father.
hiyo ni kuhusu hiyo ahadi ya Baba ambayo anasema mlisikia habari zake kwangu.
Yeah, he preached to them.
Aliwahubiria.
He preached to them.
Aliwahubiria.
How did he preach?
Aliwahubiriaje?
He said, me and my Father are one.
Alisema mimi na Baba yangu tu mmoja.
He that eateth my flesh and drink my blood,
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu,
he dwell in me and me in him.
mimi nakaa ndani yake naye ndani yangu.
My flesh is food indeed, mwili
Mwili wangu ni chakula cha kweli
cha kweli, and my blood is drink indeed.
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
And he preached to them again about that the promise of my Father.
Na akawahubiria tena akiwaambia kuhusu ahadi ya Baba.
He called himself, he will give you a living water.
Alijiita kwamba atawapa maji yaliyo hai.
And the living water is none else, is the Holy Ghost.
Na maji yaliyo hai si mwingine ila ni Roho Mtakatifu.
And then he said, he that have thirst,
Naye alafu akasema yeye aliye na kiu
let him come unto me and drink.
wacha na aje kwangu anywe,
Because he's the one have that living water.
kwa maana ndiye aliye na hayo maji yaliyo hai.
And that living water is none else, it is the baptism of the Holy Spirit.
Na hayo maji yaliyo hai si mwingine ila ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
That to say, he have already preached to them
Hiyo ni kusema tayari alikuwa amewahubiria
about the baptism of the Holy Ghost in many ways.
kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa njia nyingi.
He called it that Holy Ghost water.
Akamuita huyo Roho Mtakatifu maji,
He called it that Holy Ghost, Holy Spirit.
akamuita huyo Roho Mtakatifu,
Akaita hiyo ahadi, hiyo ahadi. He called that promise the Holy Ghost.
akaita hiyo ahadi Roho Mtakatifu,
He called it that promise of the my Father, many mansion.
akaita hiyo ahadi ya Baba yangu makao mengi,
Hiyo akaita hiyo ahadi ya Baba makao mengi.
makao mengi. Amen.
In my Father house.
Katika nyumba ya Baba yangu hao.
In my Father, and he called it that the promise of my Father.
Na aliita hiyo ahadi ya Baba,
And he called it that in my Father house
na akaita hiyo ndani ya nyumba ya Baba yangu kuna makao mengi.
there is many mansion. He called it the promise of my Father.
Akaiita ahadi ya Baba yangu, akaita maji,
He called it water. He called it his blood.
akaita damu yake.
He preached it in many ways.
Aliihubiri kwa njia nyingi.
Unless God help you to understand.
Ila tu Mungu akusaidie uelewe.
Now,
Sasa
then he said here, you have heard from me.
alafu anasema hapa, mmesikia kutoka kwangu.
Verse 5.
Mstari wa 5,
For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Ghost not many days hence.
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
5. 8. But you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and you shall be witness unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the utmost part of the earth.
8, lakini mtapokea nguvu na kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
And when he had spoken those things, while they behold, he was taken up, and a cloud received him out of their sight.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
And while they looked steadfastly toward heaven as he went up, behold, two men stood by them in a white apparel,
Na walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wasimama karibu nao wenye nguo nyeupe.
which also said, Ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? This same Jesus which is taken up from you into heaven shall come in like manner as you have seen him go into heaven.
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Yeah. That same Jesus, the same you see,
Huyu huyu Yesu mliyemuona, huyu huyu aliyeenda, huyo huyo ndiye atakayerudi.
the same he go, the same he will come. A little while the world sees me no more,
Muda kidogo ulimwengu hautaniona,
but a little while the world sees me.
kitambo kidogo utaniona.
The believer, they will see him.
Waaminio watamuona.
I want to read something here, then I will close.
Nataka kusoma kitu hapa alafu nitafunga.
In this message called Token,
Katika ujumbe huu unaoitwa ishara.
because after now we will come to go through many verses, many about this.
Kwa maana baada ya hii tutakuja kupitia mambo kuhusu ujumbe huu.
Yeah, inside this message.
Ndani ya ujumbe huu
Yeah, it's called Token.
unaitwa ishara. Ile ishara.
I want to read the paragraph 43.
Nataka kusoma fungu la maneno la 43, paragraph 43.
And we are dying people.
Nasi ni watu tunaokufa.
All human beings are headed toward eternity.
Wanadamu wote wanaelekea umilele.
And when we got this much time to make our decision
Na wakati tuna wakati huu mwingi wa kufanya maamuzi yetu
on which always we are going to head it,
kwa juu ya ile njia tutakayoendea,
and the Lord is before us,
na barabara ama njia iko mbele yetu,
we can take either this side went or we want to choose.
tunaweza enda njia hii ama nyingine ama ile tunayotaka kuchagua.
That's the way he put Adam and Eve, and that is the way he put us.
Hivyo ndivyo alivyomweka Adamu na Hawa, na hivyo ndivyo ametuweka.
We must remember that no matter what we do,
Ni lazima tukumbuke kwamba bila kujali tunachofanya
or how successful we are,
ama vile tunavyofaulu, Katika maisha
In life. Without Christ, we have totally lost
bila Kristo tumepoteza kila kitu.
everything.
Kila kitu.
So if he
Basi kama yeye
is all that there is to look forward
ndiye kila kitu tunachotazamia,
to, then we would be most foolish people not to accept it.
basi tutakuwa watu walio wajinga sana kutoikubali.
Kama tu ni yeye anatakiwa kutazama ama kumwangalia, tutakuwa watu wajinga sana kama hatutakubali. And it is crush it. Not only accept it, it you must catch it,
Na siku ni lazima tulishike, sio tu kulikubali,
but you come to something greater than that.
lakini unafikia kitu kilicho kikuu kuliko hivyo.
After you have got it,
Baada ya kupata,
don't take it and lay it on the shelf. It is to be put into use.
usikichukue ukiweke kwenye kabati, ni kitu ambacho unafaa kukitumia.
Yeah. May God help us.
Mungu atusaidie.
The blood of the Lamb is a token for you.
Damu ya mwana kondoo ni ishara kwako.
Israel lamb slain was a Jehovah required token.
Na mwana kondoo aliyomuua Israeli ilikuwa ni ishara ambayo Mungu alihitaji.
It must be the blood.
Lazima iwe ni damu.
God made a token and gave it to Israel,
Mungu alifanya ishara na kuipa Israeli,
and no other token will work.
na hakuna ishara nyingine yoyote ambayo ingefanya kazi.
See, it cannot be recognized in anything else.
Unaona? Chochote kingine hakiwezi kutambuliwa ama kukumbaliwa.
To the world, it is a bunch of foolishness.
Kwa ulimwengu hilo ni kundi la wajinga,
But to God, it is the only way.
lakini kwa Mungu ndiyo njia ya pekee.
The only thing that He requires is that token.
Kitu cha pekee anachohitaji ni hiyo ishara.
It must be there.
Ni lazima iwe hapo,
And you cannot have the token until the fare is paid.
na huwezi kuwa na ishara hadi nauli itakapolipwa,
And the fare is already been paid.
na nauli tayari imelipwa.
Then you are a possessor of the token which he give you the privilege of a free pass.
Basi wewe ni mmiliki wa ishara aliyokupa ya nafasi ya kuwa na nauli ya kusafiria.
Umelipiwa.
Amen.
I will see the blood, I will pass over you.
Nitaiona damu nami nitapita juu yenu.
What a time.
Ni mfano mzuri jinsi gani!
What a time.
Ni wakati mzuri jinsi gani!
Wakati. What a privilege to know that you pack
Hiyo ndio nafasi bora tuliyo nayo kujua kwamba umechukua ndani yako
within you the pass.
kibali.
When I see the blood, I will pass over you.
Nitakapoiona damu nitapita juu yenu.
It is the only thing that he will recognize.
Ndicho kitu cha pekee atakachotambua.
I remember the pastor told the people to refer this message,
Nakumbuka mchungaji ama pastor alituambia tuangalie ujumbe huu,
and the people sometimes they didn't take it serious.
na wakati mwingine watu hawachukui mambo hayo kwa uzito, lakini hilo ni juu yako.
But that is upon you. Listen here.
Sikiza hapa,
It is the only thing that he will recognize.
ndicho kitu cha pekee atakachokitambua.
It is nothing else than that that can take its place.
Hakuna chochote kinachoweza kuchukua mahali pake.
No substitute, no denomination, no nothing else.
Hakuna cha kubadilisha, hakuna dhehebu, hakuna chochote kingine.
It take that.
Inachukua hiyo tu.
God said that alone and alone will I see.
Mungu alisema hiyo peke yake ndiyo nitakayoona.
What is the token?
Ishara ni nini?
The token is the baptism of the Holy Spirit.
Ishara ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Who is our Lamb?
Mwana kondoo wetu ni nani?
Jesus himself.
Ni Yesu mwenyewe.
He was a provided Lamb of God
Alikuwa ni mwana kondoo wa Mungu aliyetolewa
who take the sin of the world.
achukuae dhambi za ulimwengu, na aliuawa
And he was slain, and he sent back that life
na akatuma tena huo uhai
that come out of that blood,
uliotoka ndani ya damu ile,
which that life is none else,
ambao uhai huo sio mwingine,
it is his own life.
ni uhai wake mwenyewe.
Now, from there now we come to continue.
Sasa kutoka hapo tutakuja kuendelea,
Because I have said signs and wonder.
kwa maana nimesema ishara na ajabu.
It is Pharaoh need sign and wonder.
Ni Farao anayehitaji ishara na ajabu, wasioamini.
Unbeliever. Huh? But the believer, they are not saved by signs and wonder.
Lakini mwaminio hawaokolewi na ishara na ajabu,
They are saved by the word.
wanaokolewa na neno.
He that heareth my word and believe have eternal life.
Yeye alisikia neno langu na kuamini, ana uzima wa milele.
And we see the disciple was, they are sanctified,
Na tuliona wanafunzi walikuwa wametakazwa, lakini hawakuwa wamejazwa.
but they are not filled. Now from there, that's where now we come to know what is our message.
Sasa kutoka hapo, hapo ndipo tutakapokuja kujua ujumbe wetu ni nini.
We will take the Bible, take the message,
Tutachukua Biblia, tuchukue ujumbe
and then we combine it together. You see what is the message.
na tuziunganishe pamoja upate kuona ujumbe ni nini.
And the message and the Bible is one.
Na ujumbe na Biblia ni mmoja.
Huh? Huh? The message and the Bible is one.
Ujumbe na Biblia ni mmoja.
The message, it is a mystery
Ujumbe ni siri
that was in the Bible
iliyokuwa ndani ya Biblia
that was have never been revealed.
ambayo mbeleni haikuwa imefunuliwa.
And the message make us to understand better the Bible.
Na ujumbe unatufanya sisi kuelewa Biblia vizuri.
Because he said, in the days of the voice of the seven angel,
Kwa maana anasema katika siku za sauti ya malaika wa saba
all the mystery of God should be finished.
siri yote ya Mungu itakamilishwa.
Those mystery of God, they are where?
Hizo siri za Mungu zilikuwa wapi?
In the Bible.
Zilikuwa ndani ya Biblia.
Because the messenger didn't come with another Bible.
Kwa maana mjumbe hakuja na Biblia nyingine, alisoma Biblia hii hii na akaifunua Biblia hii hii.
He read this Bible and revealed this Bible. And those mystery, they are sealed with the seven seals.
Na hizo siri zilikuwa zimetiwa mihuri kwa mihuri saba.
So they are sealed. They are sealed.
Zilikuwa zimefungwa ama zimetiwa muhuri.
Yeah. That to say the Bible was sealed.
Hiyo ni kumaanisha Biblia ilikuwa imetiwa muhuri, imefungwa.
And when these seals are broken,
Na wakati mihuri hii ilipovunjwa,
everything was clear to the believer.
kila kitu kikawa wazi kwa mwaminio, sio kwa asiyeamini.
Not to the unbeliever. Huh? Again,
Tena
message to the unbeliever is a mystery.
ujumbe kwa asiyeamini ni siri.
The Bible to the unbeliever is a mystery.
Biblia kwa asiyeamini ni siri.
God to the unbeliever is a mystery unless he reveals it to you.
Mungu kwa asiyeamini ni siri, ila tu ajifunue kwako.
No man knows the Father,
Hakuna mtu amjuaye Baba ila Mwana, na hakuna mtu amjuaye Mwana ila Baba,
only the Son. And no man knows the Son, only the Father. And to whomsoever the Son will reveal.
na kwa yoyote yule ambaye Mwana atamfunulia.
So if we never reveal it to you,
Kwa hivyo kama hatajifunua kwako,
all things is a mystery.
mambo yote yatakuwa siri.
You will go this way thinking or guessing this, if you say this.
Utaenda njia hii ukifikiria ama ukikisia yanasema hivi.
Let us pray.
Tutaomba.
Our most heavenly Father, God who created heaven and earth, and the one who created us, and who allow us to be in this world.
Amen. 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 Amen.
Thank you, Father, because you brought us in this world for the purpose.
Amen.
Because, Father, even you died before the foundation of the world, and we are saved even before the foundation of the world.
Amen. Amen.
God, we humble before you, Master.
Amen.
Because it is you choose us.
Amen.
We didn't have any power to choose you.
Amen.
Because even the Lord, we didn't know you.
Amen.
But you know us even before you allow us to be formed in our mother's womb.
Amen. Amen.
God, thank you for opening our eyes that, Lord, you have made us to see.
Amen. Amen.
You have opened our inner eyes, Lord, and you have given us our inner eyes to hear, our ears to hear.
Amen. Amen. Amen.
That's you are here hearing, Lord.
Amen.
Thank you, Father. We humble ourselves.
O Lord.
We commit ourselves on your hand, that, Lord, you may mold us and make us until the image of your dear Son, Jesus Christ, that it may be formed in our heart.
Amen. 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 Amen.
Lord, if there is something that stands between we and you, you have right, Father, to take it away.
O Lord. Amen. Amen.
And if there is something that, Lord, we can straight, we promise you, we'll straighten, Lord, because we don't want something to stand between we and you.
Amen. O Lord.
We want, Father, you to be in us.
Amen.
We want we to be in you.
Amen.
We want to enter in our safety seat, which is in Jesus Christ.
Amen. Amen.
Baptize us with your own Holy Spirit.
Amen.
We desire you much.
Amen.
We thirst for you. We hunger for you.
O Lord. O Lord.
We desire you, Lord, than anything or anything else.
Amen.
You have come to see we have now at the end of the world.
Amen.
There is nothing now, it is stand.
Amen.
Everything now, it is breaking.
Amen.
Like you preach to us that the world is falling apart.
Amen.
There is nothing stand now. Human beings, they have already corrupted their way. They have already corrupted their might. They are going astray against thee, O God. But we, God, by grace, you have saved, you have called us.
O Lord. Amen.
By grace, you have saved us.
Amen.
Father, we don't even desire anything, Lord.
Amen.
We don't need anything of this world.
Amen.
Even it don't test in our heart.
Amen.
The only thing that now it had a test, it is only your word, Lord.
Amen. Amen.
Heavenly Father, we commit everything on your hand.
O Lord.
Separate us with everything that is contrary to your word.
Amen.
We want, Father, you to be in us and we to be in you.
Amen.
Because, Father, we have understand what you are saying to us.
O Lord.
Because now, even God, by your grace, you have given us understanding to know the message which you sent us.
O Lord. Amen.
It is what?
Amen.
It is the baptism of the Holy Ghost.
Amen.
That's why you say, if a man don't have the Spirit of Christ, he is none of his.
Amen.
Lord, we don't want that we will not be of you.
O Lord.
We want to have that Spirit of Christ, and then, Lord, we be of you.
Amen.
Forgive us our sin, forgive us our trespass.
O Lord. Amen.
We commit brethren wherever they are.
Amen.
God, help them to understand and to hear. Give them your own understanding.
Amen.
Give them your own hearing, that, Lord, they may accept you through your precious word that you have delivered to us.
Amen. Amen.
Thank you, Father, for giving us this little time to be with you, Lord.
Amen.
Father, prepare us Because of the something that is on the way coming.
Amen.
Father, to shake our faith. And you know, Father, you have said that the world, they will try even to squeeze us.
Amen.
But Lord, we call upon you. When that time arrives, Lord, you may prepare before.
Amen.
That, Lord, we may able to face it, not our power, not our strength, but Lord, you may face that time when you, through us.
Amen. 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 Amen.
We depend on you, Father.
Amen.
We know even everything now, it is near to the every door to be closed.
Amen.
God, for the fellowship, for your people all over the world, but we depend on you.
Oh Lord, oh Father. Amen. Amen.
We know our help comes from God.
Amen.
I call upon your name to every brother, every sister, wherever they are.
Amen.
Father, help them to wake up and to look upon you.
Amen.
And to call upon your name, to know you are faithful God.
Amen. Amen.
And you didn't deliver this message to us in vain.
Oh Lord.
You delivered for the purpose.
Amen.
We want, Lord, that when you put that seal in our heart, that precious Holy Spirit, which you say, when I see it, I will pass over you.
Amen. Amen. Amen.
That is the only way that we can be saved.
Amen.
Lord, we commit our precious brother Mugo because of the meeting tomorrow.
Amen.
Lord God, be with him. Be merciful to him, Lord.
Amen.
Father, give him everything that he needs.
Amen.
Reveal yourself to him for the benefit of your, for the sake of the church.
Oh Father. Amen.
We pray, Father God, give him even good health.
Amen.
And anything that he needs, Father, you may provide for him. For the glory of your name, even his family, we committed them to your hand.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Amen. Till we meet.